Kwa majina naitwa Domina Mkangara, ni kaimu meneja wa tawi la Dar es Salaam kutoka Bodi ya Korosho, ambapo tawi hili linasimamia mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Leo tumeendesha mafunzo ya ubora wa korosho kuanzia ngazi ya mkulima ambapo ni shambani katika mkoa wetu wa Pwani katika wilaya ya Mkuranga. Huu ni mwendelezo wa mafunzo ambayo tayari yameanza kwa wilaya zote ambazo ziko katika mkoa wetu wa Pwani, tukiwa tunajiandaa na msimu wa mauzo wa mwaka 2025/26. Mafunzo haya tunayatoa kwa maafisa ugani kilimo na maafisa kilimo walioko kwenye mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora ya korosho. Tunaendesha haya mafunzo kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Naliendele, ambao lengo ni kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanakuwa na elimu ya ubora kuanzia ngazi ya mkulima ambao ni shambani, ambayo inahusisha matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, uvunaji, lakini na uhifadhi wa korosho mpaka kwenye maghala yetu ya AMCOS. Na tunatarajia hao wataalamu wanaopata hii elimu waende kuishusha kwa wakulima wetu ili wakulima waweze kujua jinsi ya kuvuna na kuhifadhi korosho zao kabla ya kuzipeleka kwenye maghala ya vyama vyetu vya msingi, tukiwa tunajiandaa kulinda ubora wa korosho zetu. Kwa Tanzania tunajivunia katika kuuza korosho zetu kwenye soko la dunia. Kwa hiyo haya mafunzo yanaenda kumsaidia mkulima wetu kuimarisha ubora, tufikie lile lengo la kuhakikisha kwamba korosho zote ambazo sisi tunazalisha katika mkoa wetu wa Pwani, lakini pia kwa nchi, ni zaidi ya 98% zinakuwa daraja la kwanza.
Asante sana. Mimi naitwa Bakari Rashidi Kidunda, ni mtafiti, ni mratibu uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano kituo cha TARI Naliendele. Tuko hapa leo katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kwa ajili ya kuendesha mafunzo rejea kwa maafisa ugani wote wa halmashauri ya Mkuranga. TARI Naliendele kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho tuliandaa programu hii ya mafunzo kwa ajili ya maafisa ugani. Tulianza kule Lindi na Mtwara, lakini sasa tunamalizia mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo niseme tu ubora wa korosho unaanzia shambani mpaka kule ambako mkulima anaenda kuhifadhi na mwisho wa siku anapeleka sokoni. Kwa hiyo hiyo package yote, mkanda wote kuanzia shambani, jinsi gani afisa ugani anatakiwa afahamu jinsi ya kuhakikisha korosho zake zinakuwa bora, na pale ambapo tayari ameshavuna korosho na mpaka hatua ile ya kufikisha sokoni. Kwa hiyo hivyo vyote vimezingatiwa ili afisa ugani basi awe na uelewa wa kutosha. Kama nilivyosema, ni mafunzo rejea. Kwa hiyo tunakumbushana ile misingi ya kuhakikisha korosho zinazozalishwa zinakuwa na ubora. Lengo ni kuhakikisha korosho ambazo tunazalisha Tanzania zinakuwa na ubora ambao unakubalika sokoni. Kwa hiyo kwa mwaka tunaweza tukafanya mafunzo haya kadri ya kalenda ya uzalishaji wa zao la korosho ilivyo. Na tunapenda tufanye mafunzo haya kutokana na kalenda. Kwa mfano sasa hivi ni kalenda ya uzalishaji wa zao la korosho. Ukienda shambani utakuta kuna mikorosho ina maua, utakuta kuna mikorosho imeanza kutoa korosho changa. Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa wa kuhudumia ile mikorosho na kuhakikisha korosho zinazokuja kuvunwa basi zinakuwa na ubora. Kwa hiyo tunatoa mafunzo kulingana na kalenda ya uzalishaji wa zao la korosho. Kwa hiyo mpaka sasa kwenye mafunzo haya kwa hii mikoa minne tumeweza kufikia maafisa ugani zaidi ya 2000. Kwa hiyo tutaendelea kadri rasilimali fedha zinavyoruhusu.
Mimi kwa majina naitwa Maua Kichombaki, ni afisa kilimo wa halmashauri ya Mkuranga, kata ya Kiparang'anda. Mafunzo haya rejea yameninufaisha kutambua magonjwa ya mikorosho pamoja na dalili zake na namna ya kutatua matumizi ya viuatilifu vya kwenye korosho. Kwa mafunzo haya nilivyoyapata, nitaenda kwa wakulima kutembelea kwenye mashamba ya mikorosho kuangalia, je, kwenye mikorosho kuna magonjwa gani, yaliyojitokeza au wadudu gani ambao wamejitokeza kwenye mashamba ya mikorosho, na kama kutokopo na magonjwa ambayo yamejitokeza kama vile ubiliunga au blight. Kwa hiyo nitawashauri viuatilifu gani watumie na namna gani ya kuchanganya vile viuatilifu ili wapate kujikomboa na hii hali ya magonjwa kwenye mikorosho.
Naitwa Fizo Mali Mkamba, ni afisa kilimo katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, natokea kata ya Magawa. Ni mmoja ya wanafunzi wa leo nilikuwa kuja kupokea mafunzo rejea, yaani ametujengea uwezo wa kutosha kuweza kwenda kuwasaidia wakulima katika vijiji vyetu tulivyotoka na kata zetu. Sasa hivi imebakia lengo la kwetu, kazi ya TARI Naliendele kushirikiana na bodi ya korosho wamemaliza kutujengea uwezo. Sasa imebakia ni jukumu la kwetu kwenda kuipeleka sasa hii elimu kwa wakulima kule kuweza kuongeza tija ya uzalishaji. Katika tija ya uzalishaji ni moja ya kwenda kupambana na visumbufu vya mazao hasa kwenye zao la korosho. Kwani tumejifunza jinsi gani ya kupambana na ugonjwa wa blight na uburiunga, lakini na mbinu gani za zile za ukusanyaji wa mazao baada ya uvunaji na ukusanyaji na utunzaji wa zao la korosho. Lakini vile tumejifunza katika package nzima ya ubora wa korosho kuanzia hatua ya grading, hatua ya awali na pamoja na hatua ya ukataji kabisa, ni cutting test. Tumejifunza kutosha. Nafikiri sasa tuko vizuri zaidi, tunaweza kuipeleka saidi hii kwa wakulima ili kuweza kuleta tija vizuri.